Kero nyingine ni kuhusu sokoni hapa soko kuu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hili soko limejengwa kwa ramani ambazo ni rafiki kwa wafanyabiashara wa soko kuu, lakini kule gorofani si rafiki kwa wafanyabiashara. Ndio maana mpaka sasa hivi maduka mengi watu hawajaingia kwa sababu ya geography. Geography ni kwamba ukileta mzigo ukufikie mahali ulipo kwenye sehemu yako ya duka. Kuna barabara zinaruhusu kupanda mpaka kufika eneo la biashara, lakini baadhi ya wanaosimamia soko wanazuia bajaji kufika kwenye sehemu husika kuwafikishia mizigo wale wahusika. Watu wanaingia gharama mbili, anakodi bajaji mpaka hapa chini, alafu anaingia gharama nyingine kupandisha mzigo juu. Tayari hiyo ni kero ambayo inachangia mpaka wafanya biashara wanashindwa kuingia kwenye hili soko. Kwa hiyo naomba mheshimiwa hilo lichukue ili wafanyabiashara waweze kufikishiwa mali zao sehemu husika.
Mimi jambo langu ni moja, sisi ni wauza samaki, tuko ndani ya soko humu mama, lakini ulivyoongea uligusia biashara zingine, sisi ukawa umetusahau kidogo. Tuko tuna bucha za samaki hapo, lakini jinsi zilivyo miundombinu bado haijawa vizuri. Kwanza hatuna bomba ambayo inahitaji mtu kishika hapa samaki unawe hapa, lakini pia kwa jinsi tulivyo hapa Mwanza, kumuuzia mtu samaki ambayo umeiweka kwenye freezer hali anakwambia nataka niende nikanunue kule zile zinazocheza cheza. Hata kama tunauza samaki walio wazuri, lakini tunakosa wateja kwa sababu kwamba sisi tunauzia kwenye mabucha. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tulikuwa na ombi uweze kutusaidia wamama ambao tuko humo, angalau tuboreshewe hilo eneo ambalo tunalo. Liko tu ni eneo kubwa ambalo tunaweza tukaliboreshewa, tukaweka samaki pale nje, tukapanga samaki kwenye meza na wateja wakaja wakanunua samaki zilizo fresh. Tunauza samaki fresh, lakini kwa kuwa tumo ndani hatutoki nje kwenye meza, inaonekana kwamba tunauza samaki ambazo sio nzuri.
Eneo la jiji la Mwanza hapa soko kuu tuna mzunguko wa watu wengi sana, lakini kama ikiwapendeza, watu wengi hawajui kwamba namba ya dharura ya TANESCO ni ipi. Wameshindwa kutuwekea vibao kwamba kama kuna dharura. Hapa karibu na kwangu paliungua moto, hakuna hata mtu mmoja anayejua kwamba nipige namba gani. Lakini kama kuna kibao ambacho kinaonyesha kwamba hapa ukipiga 180 utapata huduma. Tunachukua zima moto, immigration, sehemu nyingi ambazo unaweza kukuta hapa kwa mzunguko mtu imeshakaa kichwani. Wengi leo hata ungeuliza kwa testi hapa kwamba namba ya dharura ya TANESCO ni ipi, hawajui. Cha pili, katika ile soko letu la ile ambayo tumebahatika kupata vyumba, tunatumia mita moja zaidi ya vyumba 20. Tulikuwa naomba kila mmoja ana submita, mwingine anatumia umeme zaidi, mwingine mdogo, lakini mnachangishana hela nyingi. 10,000 wiki imeisha. Kwa hiyo kila mmoja awe na submita yake, itatusaidia.
Naomba mkurugenzi utulegezee ushuru. Kizimba ni kidogo, lakini ushuru 30,000 kwa kila mwezi tunaumia sana. Na ukizingatia hatuwezi tukatokama kwa mwendo huo, bali tutakuwa tunajiumiza sisi wenyewe. Sasa mkurugenzi, naomba usikie kilio cha wafanyabiashara, 30,000 vizimba ni vidogo.
Biashara wanyonyeshe watoto. Na tulisema kwa sababu kuna mzunguko mkubwa, tulitamani pawepo na kituo cha polisi, lakini tukasema madam kuna kile kituo cha Pamba kiendelee kuwa kituo cha nini, lakini jengo la mama la kunyonyeshea, ofisi ya mwenyekiti wa soko na ofisi ya mwenyekiti wa mtaa tulisema zitakuwepo hapa. Sasa madam hazijaanza, naomba nilibebe hili jambo, nitakaa na mkurugenzi awatengee maeneo yenu kama tulivyowaahidi. Na kwa kweli unachosema ni ukweli. Huwezi ukamwachia meneja peke yake ambaye yeye amekaa kibiashara kwa ajili ya kuliangalia soko bila kuweka uongozi wa soko na uongozi wa mtaa. Kwa sababu kabla ya soko hili halijavunjwa walikuwa na maofisi, walikuwa na maeneo, na ndio maana wakati mwingine ili meneja aweze kupata taarifa, taarifa zinaanzia kwa mwenyekiti. Na hata kule mbugani tulikuwa na soko la muda la mwenyekiti, na hata mwenyekiti wa mtaa ofisi yake iko pale pale nyuma. Sasa tumehamia huku, mwenyekiti lazima upate ofisi humu humu ndani na mwenyekiti wa soko upate humu humu ndani. Nimelipokea, nitalifanyia kazi. Na Mtapata maeneo yenu, sawa eh? Na jengo la kunyonyeshea watoto na masuala ya ukatili yatakuwemo msokoni, ili pia tuwaibue wahalifu, sababu kuna watu wanarugaruga humu ndani, wengine wanaleta bidhaa, wengine ni wateja wetu wametoka mikoani, wanapoingia humu ndani wanakuja na uchochezi. Sasa tusipokuwa na ofisi tutawajuaje hata watu ambao wanaoingia sokoni? Kwa hiyo mwenyekiti, nimekusikia, ndugu wananchi nimewasikia, tutalifanyia kazi.